Michuano ya CECAFA Kagame Cup 2025 inatarajiwa kuanza Septemba 2 mpaka Septemba 15, na mpaka sasa vilabu 12 vimeshatumiwa wito wa kushiriki, ambapo mashindano hayo yatafanyika Tanzania, ikiwa ni maandalizi ili kujua ni klabu ipi ambayo itashiriki kwenye mashindano hayo. Basi shirikisho hilo la michezo kwa Afrika Mashariki na Kati almaarufu kama CECAFA limetuma maombi ya mwaliko kwa klabu takriban 12 za nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo. Kwa Tanzania, nchi ambazo zimepewa huo mwaliko ni pamoja na Yanga, Simba, Mlandege ya Zanzibar. Kwa upande wa Uganda, timu ambayo imepewa mwaliko mpaka sasa ni timu ya Vipers Sports Club. Kwa upande wa Sudani imepewa mwaliko ni timu ya Al Maliki Sport Club Bentiu. Kwa upande wa Sudani kuna timu nyingine tena ya Al Hilal Sport Club. Kenya wamepewa mwaliko ni Kenya Polisi pekee, ambapo Kenya Polisi ndiye ambao wanategemewa kuja kucheza na Simba Sport Club siku ya Simba Day. Kwa upande wa Ethiopia imealikwa Ethiopia Insurance. Upande wa Somalia imealikwa MCCFC. Upande wa Rwanda imealikwa APR FC na upande wa Burundi imealikwa Eagle Noir. Upande wa nchi nyingine basi ni Djibouti, ni Asasi ya ambayo ni ya Djibouti. Hizi ndio timu ambazo zimepata mwaliko kutoka CECAFA kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano hayo almaarufu kama CECAFA Kagame Cup, ambapo yanategemea kwanza kufanyika kwa nchi ya Tanzania kuanzia Septemba 2 mpaka Septemba 15 katika ardhi ya Tanzania. Kukiwa kunaendelea na michuano ya CHAN, basi Tanzania itakuwa tena mwenyeji wa mashindano hayo, na huku timu tatu zimeweza kualikwa kunako timu ya kwenye nchi ya Tanzania, ambapo ni nchi tofauti ambazo zimeweza kualikwa kwa timu mbili, au mchakato unaweza kuendelea kama watahitajika timu nyingine za kuweza kushiriki.